Tamara, naomba niamini. Ni huruma yangu tu, yaani moyo wangu umenisukuma mpaka kufuata hapa na kukueleza haya. Tafadhali sana. Ni sawa, mwenyewe nina shida sana na unaonekana una moyo mzuri sana toka siku ya kwanza tunakuona leo. Nashukuru kwa msaada wako, ila sasa mimi nitakaa wapi? Na hapa bosi alishanifukuza. Nikisubiri wewe mpaka utakapomaliza kazi zako, nitakuwa nakaa wapi? Ni swali zuri sana. Siwezi kukuleta tena humu ndani. Nitakupangia lodge hapo pembeni, jirani kabisa na hapa, mpaka muda wa kwenda nyumbani ukikamilika. Nikimaliza tu kazi tutaondoka pamoja, maana nikikurudisha tena humu ndani itakuwa haileti picha nzuri. Yule bosi akija tena akakukuta hapa hapa, tutaharibu uhusiano. Kwa nachoona na kupangia tu sehemu karibu na mimi hapa, ili nikitoka tu hapa kumaliza kazi nikupate kiurahisi. Sawa dada, nimekuelewa na niko tayari kwa msaada wako, maana maisha yangu hayako vizuri kabisa. Yaani Mungu ndo anajua wapi natoka na ninakoelekea mpaka nimekutana na wewe hapa. Mungu akubariki sana sana sana. Amina, na hamna shida. Sasa inabidi hapa nikupeleke sehemu ambayo wewe utakuwa unalala. Tutafute hapa lodge ilikuwa nzuri karibu, uende ukakae hapo. Sawa dada, ila naomba basi nikafate mizigo yangu humu ndani, maana nina kabegi changu tu kadogo, na nipate wasaa wa kumwaga Miriam, maana yeye tulinipokea hapa na naona ndi sababu ya wewe mpaka kukutana na mimi ni yeye. Nisingekuwepo hapa hata nisingekutana na wewe. Naomba dakika chache tu. Sawa, nenda tu. Miriam, mimi naenda, naondoka. Yaani asante sana kwa moyo wako mzuri ulionionyesha toka nimefika hapa. Najua umejaribu kunisaidia, ila ndio hivyo, bahati yangu ni mbaya. Ila yote kwa yote, asante sana. Nakushukuru mno. Una moyo wa kipekee sana. Tamara, pole sana, ila usikate tamaa. Hayo ndiyo maisha, yanakukomaza. Nimejitahidi kwa sehemu yangu, lakini mimi ni mwajiriwa tu. Mimi ni kama wewe tu, bado tunajitafuta, ila Mungu yupo, bado hajakuacha. Muombe sana Mungu na imani atakupeleka mahali ambapo amekuandalia uwepo, na usahau shida zote. Sawa mamangu, asante kwa kunitia moyo. Miriam, ubaki salama. Ila yule dada niliyomwagia maji amesema atanisaidia. Yaani amenieleza mambo mengi, nimepata faraja sana. Uwe, kweli Tamara? Basi Mungu yuko na wewe sana sana sana. Una Mungu wewe. Yule dada ana roho nzuri sana, yani ana roho nzuri wewe. Mungu ambariki sana Jasmine jamani. Ana moyo wa kipekee. Yaani wewe acha tu. Yaani kama bahati nasibu. Mimi yaani nikwambia Tamara, yule dada hana baya kabisa. Kaishi naye tu vizuri, ana roho nzuri mno. Yaani mimi mwenyewe amenisaidia mambo mengi sana. Ndio maana nakwambia hivi, sio kwamba ni uongo, ni ukweli kabisa sifa zake nazokupa. Haya mama, asante kwa ushauri wako na nimeuelewa. Nitaufuatiza. Haya, bye mami.
Halo shoga yangu Nuru, ujambo? Salama kipenzi, vipi kazi huko? Unaendeleaje? Huku salama tu, ila kuna kitu kimetokea huku nikasema ngoja nikupigie, maana kimenihuzunisha sana moyo. Moyo wangu umejawa huruma sana. Ha? Kipi tena iko shoga yangu? Hebu nieleze. Usiwe na haraka Nuru, na imani nikirudi nitakujuza yote, ila nitarudi na mtu. Mtu? Mtu gani? Ni nani yako? Mbona nichanganya tena jamani Jasmine? Ndiyo mtu Nuru. Nikija sasa nitakueleza kila kitu, usiwe na shaka. Sawa rafiki yangu? Siwezi kukuficha kitu wewe. Kuwa tu na amani. Nimekupigia sasa hivi kwa sababu tu nilikuwa nataka kusikia sauti yako. Basi nikaona bora nikueleze na hayo. Uwe na usiku mwema. Bye. Yaani Tim, mpaka sasa hivi hata kunijulia hali kweli? Kweli mume wangu kachukia. Nitafanyaje sasa? Kazi yangu naipenda. Nitakaa tu nyumbani niwe na golikipa nategemea yeye kweli alete chakula? Hapana, nataka nitengeneze pesa zangu mwenyewe niwe na uhuru nazo. Nikirudi nitaongea naye zaidi, nimueleweshe vizuri kabisa mume wangu. Na imani atanielewa tu. Maisha siku hizi ni kusaidiana, sio kama enzi za kale mabibi zetu na mababu jinsi walivyokuwa wanaishi. Atanielewa tu kwa kweli, siwezi kukaa nyumbani siku zote.
Tamara, ngoja nimpigie Nuru rafiki yangu, nimweleze kama ninakuja, maana wewe ndo utafikia pale.
Sawa tu dada Jasmine. Hello Nuru, rafiki yangu, mimi leo ndo narudi. Hey, tena nakusubiri. Yaani nimesubiri ubuyu wiki nzima jamani, hivi kweli halali hiyo Jasmine? Pole, leo nitakuletea. Yaani kituo cha kwanza tu ni nyumbani kwako, wala hata usijali rafiki yangu. Haya, nikupikie nini wewe na mgeni? Pika chakula chochote ila kidogo tu, maana unajua mimi tena nitaenda kula nyumbani. Si unajua mzee wangu ana maneno maneno madogo madogo, lazima nikapike nyumbani tule wote. Haya, yote sawa, kikubwa ubuyu ufike. Nuru unanichekesha, yaani wewe na ubuyu damu damu. Mwanamke unapenda umbea wewe. Haya, tutakutana baadaye. Tamara, kila kitu chako umechukua? Isije kama umesahau kitu afu tunafika ndo ukagundua. Hapana dada, kila kitu nimechukua, tunaweza tukaenda. Haya, sawa, ngoja basi nisubiri hapa kwa dakika chache ili nikamwage mkuu wa msafara pale, kwamba nimwambie nitarudi na usafiri wangu ili tuweze kufika mapema zaidi. Sawa dada, hamna shida, mimi nakusubiri. Nuru rafiki yangu, yani story ndio hiyo. Sijui ni kwa nini nimejikuta napenda tu kumsaidia. Yaani nimemsaidia hivi, moyo wangu umekuwa na amani sana. Yaani siku ile nilijisikia vibaya sana, ila nimetekeleza hili na imani moyo wangu utafurahi zaidi. Ni thawabu hizo shoga yangu, ila hongera sana kwa moyo wako. Yaani endelea hivyo hivyo, unawashika mkono watu wenye mahitaji, Mungu anakubariki. Sasa shoga yangu, naomba tutoke nje kidogo tuongee, yani kwa undani zaidi. Kuna kitu nataka nikwambie. Sawa Tamara, tunakuja sasa hivi eh? Naomba tusubiri tu hapa hapa. Sawa dada, hamna shida, mimi niko huru kabisa. Nuru, nakuomba, huyu binti akae hapa kwako, maana kule nyumbani kwangu mume wangu sijampa taarifa yoyote. Yaani atamfukuza Naenda naye hivi bila taarifa yoyote. Kwa nakuomba rafiki yangu akae hapa mpaka pale nitakapojua njia nyingine ipi nifanye. Tafadhali sana.
Watu na waume zao fa mchezo nini?
Nuru, nisaidie bana, usifanye masihara.
Sio swala gumu, wewe mwache tu akae hapa, lakini kama unavyojua shoga yangu, mimi msela hapa, muda wowote navusha. Itakuwaje?
Nuru na wewe jamani, basi kwa kipindi hiki jikaze, mpaka hapo nitakapompatia nimtafute chumba akae. Tafadhali shoga yangu.
Oh, sawa basi Jasmine, kuwa tu na amani. Sawa.
Asante rafiki yangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia shoga yangu, kuwa na amani.
Aya, ngoja basi mimi nifanye fanye niwahi nyumbani. Ningeenda nikamwage mgeni wangu. Twende. Tamara, mimi naenda. Utakaa hapa kwa rafiki yangu mpaka nitakapotafuta sehemu nzuri zaidi. Ila usiwe na hofu, hapa ni pazuri sana. Rafiki yangu ni mtu poa sana, wala hata usiwe na shaka naye. Sawa? Kukiwa na shida yoyote, mwambie yeye, atanipigia simu, atanielekeza. Basi kama ninaweza kukusaidia kwa muda huo, nitakusaidia. Kuwa na amani, eh?
Tamara, jisikie uko salama kabisa. Tena kesho tutadamkia wote kazini kwangu Cancer Clinic. Sawa rafiki yangu, rafiki yangu mpya, jisikie uko nyumbani. Ukiwa na chochote unajisikia labda umechoka choka, unataka kulala, wewe lala tu, yani vyovyote jisikie kama uko nyumbani kwako hapa. Oh, asanteni sana sana. Mungu awabariki kwa moyo wenu. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu mzuri. Hakika akawajazie pale mlikopungukiwa. Nashukuruni sana kwa wema wenu. Amina. Dada Jasmine, nashukuru kwa kunileta hapa. Mungu akubariki sana. Asante mdogo wangu, wala hata usishukuru sana. Jamani, mimi nawaacha mdogo wangu, wala hata usishukuru sana. Jamani, mimi nawaacha kwa elini. Tutawasiliana nikifika, eh?